Kupitishana katika maboresho mbalimbali ambayo yamekuwa yakifanyika katika mfumo wetu wa PREM, na bahati nzuri mfumo huo ulishapokea marekebisho au maboresho tangu mwezi wa kwanza, na sisi wadau tumekuwa tukiutumia tangu mwezi wa kwanza usajili ulivyoanza. Kwa hiyo tumekuja kupitishana kwa pamoja, na mafunzo yetu haya niseme tu kwamba ni mafunzo shirikishi, kwa sababu sisi sote ni watumiaji wa mfumo huu wa PREM. Sasa ninaomba utakapofika wakati tushirikiane, na endapo utakuwa na changamoto yoyote usisite kuuliza, kwa sababu hii ni semina. Inawezekana ukawa unakwama kwenye kipengele kimojawapo, tuko kwa ajili ya kukusaidia. Na hata zile changamoto za shule binafsi baada ya mafunzo kufungwa, tutakuwa na muda wa kuendelea kuwasaidia. Kwa hiyo niwaombe tushirikiane pamoja.
Mzazi anafika shuleni, tulikuwa tunawajazia zile fomu. Akishajaziwa fomu anaenda kwa afisa wa kata mratibu. Akitoka pale anaileta kwetu makao makuu halmashauri. Akitoka pale anaipeleka mkoani. Akishatoka mkoani anaenda halmashauri anapotaka kuhamia. Akipokelewa kule anapeleka kwa RIO wa mkoa huo tena. Pale ndo taratibu zinakamilika. Sasa ndugu zangu, kwa mfano mzazi ametoka shule ya msingi Onkachiri, ndugu viongozi kutoka baraza, kutoka hapa kwenda Onkachiri ni kilomita 70 au 80, na kule hawana hata mtandao, wanashika mtandao wa Uganda. Sasa nauli ya kutoka kule kuja hapa si chini ya 20,000, kwenda na kurudi 40,000. Sasa kwa kweli tuwapongeze ndugu zetu wa NECTA, mfumo huu umekuwa mwarobaini wa changamoto nyingi, ikiwemo swala la